Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Diva pamoja na aliyekuwa mume wa Diva, Shehe Abdulrazaki. Moja kati ya voice note ambayo Mange Kimambi ameiposti ni voice note ya Diva akimcharua aliyekuwa mume wake baada tu ya kuoa mwanamke mwingine. Mange Kimambi ameposti voice note ambayo nitakusogezea hapo, lakini kabla ya kuiposti voice note hiyo, Mange Kimambi aliamua kuandika ujumbe huu hapa, akianza kwa kusema kwamba ila hizi ndoa za kuokotana okotana mtaloni na kuoana kwa kukurupuka, madhara yake ndo haya sasa. Akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kuandika akisema kwamba kwani wakati mnatongozana mlitushirikisha? Sisi si mlitongozana kimya kimya, sasa mbona kwenye kuachana mnatupigia makelele? Achaneni kimya kimya kama mlivyotongozana, shumba miti nyinyi. Akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema kwamba mnavyotukanana hivyo na kudhalilishana hivi, nyie mlikuwa wanandoa kweli? Diva pamoja na mme wake Shehe, je, walikuwa ni wanandoa kweli? Baada ya kuandika ujumbe huo, akaposti voice note hii hapa.
Mbona mi sifanyi media tour kukudiscuss chochote kwa sababu I'm so done with you, lakini we bado una Diva. Jamani, ile siku nimesaini deal na DSTV, nilipigiwa simu na ndugu jamaa na marafiki, nasifiwa, nakwambia, ananitumia ma message, congratulations, congratulations. Nikajua hapa nataka niende kapigwe hela zangu nilizopewa na zilivyokuwa nyingi. Nikasema Mwenyezi Mungu, hebu niepushie watu mbali, sitaki. Mna mtu eti mpendwa na anapenda drama, anapenda kupenda drama, anapenda drama nini? Mbwa nyinyi. Mtu ananiongelea huko napenda drama nini? Mliwahi kuniona mimi naingia Insta naongea? Mmewahi kuniona mimi namdiscuss huyo? Kwa muda gani nimekaa kimya naendelea na mambo yangu? Kwa hiyo ongea tu napenda drama. Wewe kaa kimya. Shut your mouth. Nimeanzwa, nimekaa kimya wiki mbili nafanyiwa media tour. Tena kaa kimya. Kuna watu humu wanataka tu watu waongelewe vibaya kwa kisingizio cha kaa kimya. We nani unaniambia mimi kaa kimya? Unanisaidia nini kwenye maisha yangu? Unaona raha mtu ananichafua kila kona. Sitaki mazoea na mtu. Sitaki. I don't even want to be involved with that guy in any way. I don't need negativity and toxic in my life. I don't need people like him in my life. Even his people. I don't even want his people around. Sitaki chochote. Kwa hiyo ongea mambo yako na ndoa yako na vitu vyako, usiniingize, usinitaje jina langu, don't refer, usirefer kwangu. Refer kwa hao wengine huko karibia 50 60 umeoa umeachana nao. Refer to them, not Diva. Usitafute kiki kwa jina langu.
Na fikiria umeweza kumsikiliza Diva mwenyewe akimcharua mme wake aliyekuwa mme wake, kwa sasa na mke mwingine, na Diva ana maisha yake. Lakini ujumbe ambao Mange Kimambi ameweza kuandika nadhani umeweza kusikiliza kwa umakini. Mange Kimambi anadai ya kwamba mlitongozana kimya kimya, vipi mtupigie kelele kwenye kuachana? Sasa baada ya Mange Kimambi kuandika ujumbe huo, aliamua mashabiki mbalimbali walikuja kaandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba ndoa za mchongo ndivyo zilivyo jamani. Kweli kabisa, huyu mwanaume ananyanyasa sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna maumivu kama ya kuachwa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Abdu naye akae kimya sasa ili kila mtu aendelee na maisha yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa huyu mwanaume tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu kaka naye akae kimya, kashaoa, atulie na aendelee kula maisha pamoja na mke wake huyo ambaye anadai ni mke wake. Lakini niliolewa na baba mmoja, nilikuwa na mtoto mmoja, alininyanyasa, nilikuwa na miaka 18. Sitasahau, mwanaume wananyanyasa sana wanawake. Ambiwa huyu amesimulia kisa chake kwamba yeye pia ni miongoni mwa wanawake ambao waliolewa kipindi fulani, na aliolewa akiwa na miaka 18 na alikuwa na mtoto mmoja, lakini mwanaume huyo alimnyanyasa sana. Hebu tia maoni yako hapo chini, nini unazungumza kuhusiana na penzi hili, ndoa hii ambayo kwa sasa sio ndoa tena, ni ndoano.